Katibu Tawala Wilaya Tandahimba Abdalla Malela amelishukuru Shirika la Maendeleo na Sera Tandahimba SHIMASETA kwa kuwa watetezi wa elimu na kuahidi serikali ipo pamoja nao na changamoto zote walizoziibua watazifanyia kazi. Akizungumza katika kutamatisha mabonanza 8 yaliyofanywa na shirika hilo, Ndugu Malela amesema changamoto walizoziainisha shirika hilo ikiwemo upungufu wa vyumba vya madarasa, utoaji wa chakula mashuleni, upungufu wa vyoo, nyumba za walimu pamoja na vifaa vya kujifunzia. Serikali kupitia wadau mbalimbali watahakikisha wanaendelea kupambana ili watoto wapate elimu bora zaidi.
Wenzetu SHIMASETA tunawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya kwa kufadhili mabonanza ambayo ni njia mojawapo ya kuweza kuboresha elimu Tandahimba, kwa sababu tunasema elimu ni michezo, lakini pia michezo ni elimu bora, lakini pia michezo inaboresha afya na afya ndo elimu yenyewe, maanake taaluma inakuwa imeboreka vizuri sana. Kwa kuwa muda umekwenda sana, sina mengi ya kusema, niwashukuru tu SHIMASETA kwamba mnaendelea kutukumbusha sisi kama serikali kuangalia sekta ya elimu, changamoto zilizopo na mkatetea ili kusudi tuweze kuzitekeleza. Na kama mlivyosema, ni kweli bado tuna changamoto katika utoaji wa chakula mashuleni. Bado shule zetu nyingi hazitoi chakula kwa wanafunzi, na pia kama serikali tumekuwa tumeweka msisitizo kuhakikisha kwamba kila shule inatoa chakula kwa wanafunzi shuleni, hii ambayo ni njia mojawapo ya kuweza kuinua taaluma kwa wilaya yetu. Na pia ni kweli katika miundombinu hatujakamilisha kabisa, bado tuna upungufu wa miundombinu, madarasa, nyumba za walimu, matundu ya vyoo, lakini pia vifaa vya kujifunzia bado havitoshelezi kama mlivyoona. Lakini kama serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba miundombinu inapatikana ya kutosha, lakini pia vifaa vya kujifunzia mashuleni vinakuwepo ili kusudi tuweze kuhakikisha kwamba elimu, watoto wetu wanapata elimu katika mazingira ambayo ni bora zaidi. Lakini pia ni kweli tunaendelea kuhakikisha kwamba elimu inayotolewa kama serikali inazingatia jinsia, kwa maana mtoto wa kike na wa kiume wote wana haki sawa ya kupata elimu. Hilo tunaendelea kulifanyia kazi na linakwenda vizuri sambamba na utetezi wa wadau mbalimbali wa maendeleo. Hili halina shida, tunaendelea kulifanyia kazi vizuri, na tunachotakiwa ni kuhakikisha kwamba wana wazazi, watoto wetu wote wana haki ya kupata elimu. Usimzuie mtoto wa kike kwenda shuleni, lakini sambamba pia usimzuie mtoto wa kiume kwenda shuleni. Wote wanatakiwa wapate elimu, wote wana nafasi sawa ya kuwa viongozi, wote wana nafasi sawa ya kusaidia Tandahimba, ya kusaidia mkoa wa Mtwara, ya kusaidia taifa kwa ujumla pale wanapokuwa wanafikia hatua ya kutimiza majukumu yao kama viongozi au Wanatanzania au Wanatandahimba au wana mkoa wa Mtwara, kwa sababu tunaamini kwamba kila mmoja atafikia na nafasi ya kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu pindi muda wake ukifika. Lakini pia sambamba na upungufu wa miundombinu, pia miundombinu ambayo tunaijenga shuleni pia inazingatia watu wenye ulemavu, maanake watoto wetu wenye ulemavu. Kwa hiyo miundombinu yote ambayo sasa tunaijenga pia tunahakikisha kwamba inakidhi mahitaji ya watoto wetu ambao wana ulemavu, nawe pia wana nafasi ya kupata elimu katika mazingira ambayo ni stahiki kulingana na hali yao. Nisiseme mengi sana, niendelee kuwashukuru SHIMASETA kuendelea kuwa watetezi wa sekta ya elimu, na sisi kama serikali tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba hizi changamoto zote mlizozitaja tunazifanyia kazi kwa ushirikiano. Asanteni sana kwa kunisikiliza.